Taarifa ambazo zinasambaa muda huu nchini Kenya ni kwamba Beryl Achieng Odinga, dada yake hayati Raila Amolo Odinga, ameaga dunia. Familia ya kina Odinga imethibitisha taarifa hizi. Kifo chake kimetokea hapa Nairobi na kwa kweli wengi wametahayari maana kimetajwa kuwa cha ghafla. Familia imetoa ujumbe mfupi tu wakisema pengo aliloliacha alitamalizwa kamwe. Unajua Beryl hakuwa mtu wa kujionyesha sana kwenye siasa kama baadhi ya ndugu zake. Alipenda kufanya kazi yake kimya kimya. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa mwalimu, mwanasheria, kiongozi na mtu aliyegusa maisha ya wengi bila kutafuta umaarufu. Alifanya kazi Zimbabwe kama town clerk wa Mutare na kuwa mtu mweusi wa kwanza kushikilia nafasi hiyo. Hapa nyumbani Kenya alihudumu kama mwenyekiti wa Nairobi Water na wengi walimkumbuka kwa uadilifu wake. Zaidi ya majukumu ya kazi, Beryl alikuwa mama watoto watatu, Ami, Chizi na Taurai, na kama mzazi yoyote aliwalea katika upendo na uelewa. Alikuwa pia mtu anayeheshimu elimu. Aliwahi kusoma pamoja na Kalonzo Musyoka na Anyang' Nyong'o. Ni safari iliyoonyesha namna kizazi chao kilivyolelewa kwenye misingi ya elimu na uwajibikaji. Kile kinachogusa wengi zaidi ni kwamba msiba huu unakuja takriban mwezi mmoja tu baada ya Kenya kumpoteza Raila Amolo Odinga. Kwa familia moja kupoteza ndugu wawili ndani ya muda mfupi namna hii ni mzigo mzito sana. Familia imesema kwamba Beryl amekuwa akipambana na changamoto za kiafya kwa muda mrefu sasa, akihudumiwa mara kwa mara hospitalini. Kwa sasa wanaomba faraja, muda wa kuomboleza na nguvu ya Mungu kuwapitisha. Kuhusu ratiba ya mazishi bado haijatolewa rasmi, lakini nitakupa taarifa kamili pindi tu zitakapotolewa. Ni siku yenye huzuni, lakini pia tunasherehekea maisha ya mwanamke shupavu aliyetoa mchango wake kimya kimya kwa taifa. Kama unataka updates zaidi, usisahau kusubscribe na bonyeza kengele uendelee kupata taarifa sahihi kwa wakati. Mimi ni Lixa Classic, natuma salamu zangu za pole kwa familia ya Odinga. Tukutane tena kwenye taarifa inayofuata.